Leo nikukaribishe kwenye mafundisho na darasa la leo. Naitwa Apostle Johannes na ni madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, sehemu ambayo lazima ung'are, ushine na uwe mtu mkuu duniani. Leo nataka tujifunze juu ya jambo hili kwamba kila mtu hapa duniani anaanza siku yake na fedha sawa asubuhi, yaani masaa 24. Nina maana gani? Kwamba kila mwanadamu yeyote anapoamka asubuhi anaanza na masaa 24, yaani fedha ya mtaji. Sasa inategemea akili, hekima ya kila mtu ni namna gani atatumia muda katika kusoma vitabu, katika kutafuta kitu kizuri cha kufanya, katika kuwa na vitu sahihi vya kufanya, lakini pia kujali ule muda na kumanage vizuri, lakini pia namna ya kuweza kuzalisha akili inayoweza kumsaidia. Nikiwa na maana gani? Kila mwanadamu hapa duniani alizaliwa akiwa mjinga, haelewi chochote. Kwa hiyo tunahitaji elimu, tunahitaji maarifa, tunahitaji kujifunza ili tuwe watu tunaohitaji kuwa. Nikiwa na maana gani? Hapa duniani kuna role model. Hapa duniani kuna watu watatufundisha. Hapa duniani kuna vitu hatutoweza kuvipata mpaka tujifunze kwa kusoma vitabu, kwa kusikiliza video, kwa kufuatilia mafundisho. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kitu kinachowafanya dunia iangamie ni kukosa maarifa. Maarifa ya kimungu, maarifa ya kibiashara, maarifa ya kimahusiano, maarifa ya kijamii, maarifa katika nguvu ya maamuzi, katika kutatua matatizo. Hayo yote yanahitaji maarifa. Sasa unapotaka kupiga hatua, unapotaka kubadili maisha yako, unapotaka kuwa nyota duniani, lazima uwe tayari kila siku, kila saa, kila sekunde ya maisha yako iwe ni kitu cha thamani kwa kufanya kitu cha maana, kwa sababu matokeo haya ulionayo ni namna jinsi ulivyotumia muda wako, kwa sababu muda ni fedha na kila mtu alipewa muda sahihi kwa binadamu wote, masaa 24 kila siku ya Mungu napewa huo mtaji. Sasa itategemea umefanya nini, umeweka vipaumbele gani, una maono gani na una uhusiano upi na muumba wako. Sasa unapokuwa haujui kutumia muda wako vizuri, kuna possibility kubwa ya kuja kufa ukiwa wa kawaida duniani. Kwa hiyo ukawaida unaoweza kutokea kwenye maisha ni kutokana na jinsi ulivyotumia muda wako. Kuna watu wanatumia muda kwenye starehe, kuna watu wanatumia muda kwenye pombe, kuna watu wanatumia muda kwa waganga, kuna watu wanatumia muda na fedha zao nyingi kwa vitu ambavyo haviwajengi. Kwa hiyo usipotengeneza maono leo, ukaanza kuyasimamia, ukaanza kuyapigania, ukaanza kutoogopa na kuteteleka, mimi nakupa uhakika ndugu yangu, itakuwa ni ngumu kufanikiwa. Kwa hiyo tengeneza maono, tengeneza kusudi, weka mipango, weka mikakati, soma vitabu, tafuta maarifa, soma vitu, jua nini ufanye. Unapoanza kuchimbua kile kitu cha thamani ndani yako, unaanza kufanya maisha yako yaanze kumwagiliwa mbolea ili yaweze kuchipuka. Kumbuka, kila mbegu kuna kipindi ilizikwa. Na wewe yawezekana leo unapitia majanga, huenda ni kipindi cha kuzikwa ili uje uchipuke. Unachohitaji ni maarifa. Maarifa ni nini? Ni mbolea. Maarifa ni nini? Ni maji. Maarifa ni nini? Ni udongo mzuri ambao utasapoti ile mbegu iweze kuchipua. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu unayenisikiliza, usikubali hata siku moja kuishi maisha ya kukata tamaa. Usikubali hata siku moja kuwa mtu uliyejikatia tamaa, unayehisi huwezi. Hapana. Mimi kuna kipindi nilijua kwamba kwa sababu ya mazingira, mahali nilikotoka, vitu nilivyopitia, majanga niliyoyafanya kwenye maisha yangu, nikahisi huenda nitakuja kufa, hata dunia, hata mtaa wangu haunijui. Lakini nikaja nikagundua kwamba wewe ni matokeo ya kinywa chako. Unanena nini? Unatamka nini? Unawaza nini? Unafikiri nini? Na unamjua Mungu kwa kiasi gani? Kwa sababu Ishu sio tu kwamba Mungu anatupa vitu kama sisi tunavyostahili. Hapana. Mungu anatupa tusivyostahili kwa kutustahilisha. Kwamba tunaishi kwa neema, tunafanikiwa kwa neema, tunapona kwa neema, tunafika mbali kwa neema, tunakuwa nyota kwa neema, tunakuza majina yetu kwa neema, na kila tunachokifanya kinafanikiwa kwa neema. Kwa unachotakiwa kujua ni kwamba usitegemee akili zako tu, usitegemee hisia zako tu, usijione mwenye haki, usijione mkamilifu. Hata kama leo umetenda dhambi, anza kutafuta rehema na Mungu atakusamehe na utakuwa nyota. Hata kama ulijiona hufai kwa sababu ya matendo yako, anza kubadilika leo, anza kumwamini Yesu na kuomba rehema, atakusaidia. Bila kujali ni historia ipi umepitia, majanga yapi ulipitia, vitu gani vichafu ulifanya. Leo unapomkiri Kristo ukaamua kubadilika, unakuwa kiumbe kipya na unaanza kufanikiwa na unaanza kupata haki. Watu wengi duniani kwa sababu ya mambo yaliyotendeka tunajihukumu, lakini huu sio muda wa kujihukumu, ni muda wa kusonga mbele na kuamini kwamba Mungu yupo na anaweza katika mambo yote. Leo unachohitaji ni kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Unachohitaji ni kuwa humble mbele ya Mungu, mtii mnyenyekevu. Unachohitaji ni kutengeneza maono. Unachohitaji ni kutoogopa, kwa sababu vita ipo. Watu watataka uanguke, dunia itataka uanguke, majeshi yatapanga ya siri ili uanguke, lakini Mungu aliye upande wako ni mkuu. Malaika wanaokulinda ni wakuu. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ni mkuu zaidi ya kelele, watu, mawazo, hisia au chochote kinachotoka nje. Tengeneza ujasiri katika maamuzi, tengeneza ujasiri katika mawazo, tengeneza imani katika Kristo. Mimi nakupa uhakika utafanikiwa kuliko umri wako, utastawi kuliko uwezo wako, na utakuwa nyota kuliko kitu ulichokuwa unafikiri kitatokea. Maana maandiko yanasema, ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini maandiko yanasema Mungu atalikuza jina lako na atakufanya baraka. Mwanzo 12:2-3. Lakini pia maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie, lakini kwa Mungu pia yote yanawezekana. Kwa hiyo kumbe duniani hapa yanaweza kuonekana, yanaweza kuwezekana yote kwa sampuli mbili, kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, lakini kwa yeyote aaminie yote yanawezekana. Leo tengeneza imani rafiki yangu. Acha kuishi maisha ya majuto. Acha kuishi maisha ya kuangalia udhaifu ulio nao. Acha kuishi maisha ya kujihukumu, kujiona wewe huwezi. Acha kuishi maisha ya kuanza kuhisi wewe huna bahati duniani. Unapotoa fikra hasi, ukatengeneza fikra za ujasiri katika Kristo, katika imani, katika Biblia, nakupa uhakika utaanza kuexperience yale mambo ambayo ulikuwa huamini kama yanaweza kutokea. Leo badilisha fikra rafiki yangu, ili ubadilishe maisha yako. Badilisha maneno yako rafiki yangu, ili ubadilishe maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu wamepata matokeo. Leo ukichukua hatua ya kusoma vitabu vyetu, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle. I love you so much. In Jesus' mighty name. Shalom.